Mheshimiwa Spika, nafikiri hili lilikuwa ni jambo muhimu kulieleza kwa sababu leo limezungumzwa sana kwamba kampuni ya KADCO ni kampuni ambayo inamilikiwa na watu wa nje, wakati sio kweli. Kwa asilimia 100 inamilikiwa na Watanzania, yaani ni serikali.
Mheshimiwa Waziri, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni gani?
Uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni ya TAA.
Ngoja ngoja kidogo waheshimiwa wabunge.
Tanzania inaendeshwa na kampuni ya Tanzania Airport Authority, Airport Agency TAA.
Wakati serikali ikilipa pesa 2009 na kununua zile hisa na kurejesha uwanja kwenye umiliki wa 100%, ule mkataba unazungumziwa sasa hivi ni mkataba gani baada ya kuwa serikali imeshalipa pesa zote?
Ndio. Ni mkataba ambao ni wa serikali kwa asilimia 100, lakini kwa jina unaendeshwa na kampuni ya KADCO. Ni jina tu, lakini kampuni yenyewe ni ya serikali kwa asilimia 100. Mimi ninaweza kuitwa Peter ama nikaitwa Mbarawa, lakini hakutokuwa na tofauti yoyote, ndio nitakuwa ndio mimi tu, Mheshimiwa nani.
Unajua tunapata yani hii changamoto kwa sababu sasa hivi waheshimiwa wabunge hatuamshi jambo jipya. Tunatazama taarifa za mkaguzi wa hesabu za serikali amesemaje. Mkaguzi wa hesabu hicho alichokisema, kamati wamepata nafasi ya kuonana na wizara na hao watu wa KADCO na TAA, bado inaonekana kuna changamoto. Na ukisoma taarifa ya kamati yetu inasema kwamba yani wanazungumzia mkataba kwamba mkataba unaisha Juni 2023. Ni mkataba gani? Kwa sababu KADCO kimsingi ile iliyokuwepo awali ni kwamba haipo. Ndio msingi kisheria ni kwamba ile kampuni iliyokuwepo awali sasa haipo kabisa. Kama haipo, haya mazungumzo ya mkataba yanatokana na nini? Moja. La pili, kwa nini hiyo KADCO wakati serikali iliponunua haikurejesha TAA kama ambavyo TAA inafanya Dar es Salaam ifanye na huko, kwa sababu haya yote yasingejitokeza kama CAG hakuonyesha kuna shida. La tatu, pesa umeeleza hapa, na mimi ni wapongeze sana serikali kwamba mnafuatilia kwamba KADCO inalipa pesa. Sasa hata wewe unaona ni KADCO inalipa pesa, sio serikali inajilipa pesa. Hii KADCO imezishikilia wapi hizi pesa ambazo kwa kawaida zinashikiliwa sehemu nyingine, alafu yenyewe ndio inailipa serikali? Hayo tu Mheshimiwa Waziri, alafu tuendelee na michango mingine.
Hili la kwanza, kama ulivyosema, mkataba unaisha, tutalifanyia kazi. Hilo nataka sitaki kulizungumza sana, naomba tulichukue tu tulifanyie kazi, tuone mkataba unaishaje na tunafanyaje. Lakini kuna mpango wa serikali ambao sisi wenyewe tunataka kuhakikisha kwamba KADCO inarejea kwenye TAA. Hiyo tunao mpango, lakini kwa sasa lazima kwanza tubadilishe sheria ya TAA ambayo inasimamia kiwanja cha Dar es Salaam, kiwanja cha Mwanza na viwanja vingine, kwa sababu kama nilivyosema TAA sasa hivi inasimamiwa na sheria ya uwakala agencies. Kwa vile tunalotaka kulifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba TAA inakuwa mamlaka. Baada ya hapo mchakato then wa kuhamisha KADCO utaendelea, na mazungumzo yameanza muda mrefu ya jambo hili kwamba KADCO lazima iwe chini ya TAA. Hiyo tunaifanya na tutaendelea kuifanyia kazi. Hiyo la kwanza. Pesa zinawekwa wapi? Pesa kama kuna kaunti mbalimbali inawekwa kaunti, mashirika yote ya serikali mengi yanaweka akaunti zake kwenye BOT. Naikwa BOT, na ikifika wakati wa kuweka wa kulipa dividend inatoa BOT inaipelekea serikali, kama taasisi nyingine ilivyo TPA na nyingine zote. Kuna kuwa na akaunti maalum ambayo inaikwa akaunti kubwa inaikwa BOT. Wakitaka kutumia kawaida wanaomba kibali kama taratibu zinavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, naomba hilo kwa ufafanuzi wa jambo hili, lakini kwa ufupi tu tutalichukua na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba KADCO mwisho wa siku inarudi chini ya TAA. Mheshimiwa Spika,
Sasa mimi nitakupa tena nafasi, sio leo, ili haya mengine ukayafanyie kazi. Nitakupa tena nafasi Jumamosi wakati wanahitimisha wenye viti wetu Mawaziri mtapata nafasi ya kufafanua mambo mbalimbali, na wewe Mheshimiwa Waziri pia utapewa.
Sawa.
Utaturahisishia ili bunge liweze kufanya maazimio ambayo kwanza yanatekelezeka, pili yana uhalisia wa huko nje.
Ndio.
Utatusaidia kufafanua hii KADCO akaunti yake iko pia BOT kwa sababu ni ya serikali 100%.
Ndio. Sawa.
Kama pia akaunti yake iko kule. Alafu ulisema una mambo mawili.